Basi leo tumekuja kwa maombi katika Dagoretti North Constituency. Tulikuwa tunaandamana na katibu mkuu wa ODM, seneta wenu Sifuna ameenda kwa shughuli zingine, lakini bado tuko na wapi baba yao? Baba yao, we karibia, karibu. Former governor Waititu. Wangapi wanajua Waititu? Hapa tuna wakili kijana shupavu anaitwa Ndigu Njeru Ndegwa, yaani ya Black Bull. Aha, alafu tuko na msichana hapa wenu mrembo hapa anaitwa Bosibori. Wangapi wanamkumbuka huyo? Kwa hivyo tukaona baada ya maombi tuwasalimie. Hata kuna bwana Ongera hapo. Kuna Mawathe, nimemwona wapi huyo Mawathe? Siakaribie wengine, mjumbe wa Embakasi ako wapi huyo Mawathe? Okay, hawaonekani kwa sababu wanafichwa na hii gari ya kipaza sauti. Nakumbuka mwaka wa 23, wangapi wanakumbuka 2023? Wangapi nakumbuka? Tulipitia hapa na Raila tukifanya maandamano, tukisema maisha ni magumu, na nyinyi watu wa Gatina, watu wa Dagoretti North mkajitokeza kwa wingi. Siku hiyo tulipigwa vita hapa na polisi, karibu tuuawe, lakini hata mkatumua ile sumu, ile maji ya sumu, na polisi leo ni wazuri, naona wanatukaribisha vizuri. Tuwapigie polisi wa leo makofi. Leo hawana shida, lakini bado kuna shida. Nyinyi watu wa Kawangware na Dagoretti North, nataka maisha bado ni magumu ama amepungua? Wangapi wanasema maisha bado ni magumu? Kwa hivyo tumekuja kuambieni msife moyo. Hata mkisikia wenzetu wengine wamejiunga na serikali ya Zakayo, bado tutakata hiyo mti ya ushuru, ndio kila mwananchi apate kulipa ile ambayo anaweza. Siku hizi mwananchi wa Kenya, ikiwa ni mwalimu, ikiwa ni daktari, yeyote yule ambaye anapata mshahara ni kama anafanyia Ruto kazi, yote inaenda na ushuru. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo leo Jumapili alasiri tumekuja kuambieni bado upinzani upo, hatutakubali Kenya iangamie. Tumesema Raila, tunamwombea Raila apate ile kiti ya Afrika, si ni kweli? Akipata hiyo kiti akae kule, ngoja Kalonzo tuwekane kifua na Ruto tumalize mambo hayo. Wangapi mko tayari? Wangapi mko tayari? Lakini kwa sasa vile vijana waliuawa kiholela tulipopigwa vita hapa 2023, 2024 vijana wa Kenya wakajitokeza, vijana Gen Z. Hata ile tulikuwa tumevamiwa na polisi karibu kushindwa, vijana wakafaulu, wengine wakauawa. Kumbukeni 2023 waliuawa vile vile, 2024 wakauawa, lakini baada ya kumaliza kuwaua bado wanachukuliwa wengine na gari ndogo za Subaru na kuwekwa ndani ya boot, hawajulikani wako wapi. Kenya hii ni nchi ya demokrasia na hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kukamata mwingine kinyume ya sheria. Hata wamepoteza fahamu, wanashika hata mgonjwa akienda kutibiwa Nairobi Hospital, hapa Kenyatta Hospital, anashikwa na askari 20. Wangapi wanasema tunalaani tabia aina hiyo? Kwa hivyo basi, msife moyo vijana Gen Z. Mimi nimetangaza June 25. June 25, sema June 25. Vijana walishika hatamu ya kupindua siasa za Kenya forever. Walienda kule kwa bunge, wabunge wakatoroka moja kwa moja, vijana wakaingia kule.
Wakaangalia wajumbe walikuwa wanaleta kuwaletea barua wametorokea wapi. Kwa hivyo wajue hata kama wakichukua wengine waweke kwa serikali, Ruto na wao watu wake wote ambao wameweka kwa serikali watapelekwa nyumbani na wananchi. Wangapi wako tayari kufanya hiyo? Kwa hivyo tumekuja leo tuambieni, bado mapambano, bado mapambano mpaka Kenya iwe nchi huru, sio nchi inatawaliwa kimabavu. Hatuwezi kukubali nchi inayotawaliwa kimabavu. Kama hii ni demokrasia, kila mtu atapata adhabu yake. Jana, kesho mimi niko kwa mahakama, saa 4 niko mahakamani, ninatarajia kukutana na Inspector General wa polisi, tumuulize wale vijana walishikwa Mlolongo, bado vijana sita hawajulikani wako wapi. Tunataka hao vijana wakiwa hai ama wasipokuwa hai, wazazi wa Kenya wanataka kujua vijana wako wapi. Na kama Inspector General hatafika mahakamani kesho, yeye atahukumiwa na kuwekwa korokoroni mara moja. Hakuna mtu Kenya hii ako mbele ama juu ya sheria, sio hata Ruto yeye mwenyewe. Anaenda huko Western na kulialia tu na Kalonzo, analia Kalonzo tu, analia. Akitoka Kalonzo analia Gachagua. Sasa Gachagua na Gachagua ameenda nyumbani, bado analia tu. Ruto usiku akiamka anaona Kalonzo, asipoona Kalonzo anaona Gachagua. Hey, sasa mambo gani haya? Sasa hatuna ubaya, lakini tuko na shida na sera mbaya ambazo zinaleta umaskini Kenya. Vijana hawa wengi hawana kazi na hawawezi kupata kazi ikiwa ushuru wanaotosha Zakayo, corporate tax. Hebu angalia Marekani, Trump amechukua mamlaka, ameteremsha kiwango cha kodi ambazo kampuni nyingi wanatoa kutoka asilimia 40 akarudisha 21%. Na yeye Ruto anapeleka juu kila mahali. Makampuni wanahamia Tanzania, wanaenda Uganda, vijana hawapati nafasi za kazi. Ngoja wakati ufike tuangushe Zakayo, tumuonyeshe vile nchi inavyoendeshwa. Sisi tuko na uzoefu, ama sivyo? Kumbukeni mimi nilikuwa makamu wa Kibaki. Wangapi wanakumbuka hiyo? Si Kibaki na Kalonzo na Raila tuliteremsha, tuliongoza Kenya vizuri, lakini Raila ameenda sasa. Wacha Raila aende EU. Mimi niko tayari kuhakikisha Kenya hii inakombolewa. Huu ni mwaka wa ukombozi. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Ngoja ngoja yule msichana wasalimie, wakili Njiru Sibori.